Wakati unazungumza na Akili Mali Makame, mwananchi shabiki wa Yanga Afrika ambaye hivi leo ametupia uzi wake mpya msimu wa mwaka 2023 2024 ambao tayari wanaanza kutamba nao wananchi katika misimu kadhaa katika kile ambacho kinaendelea. Naitwa Alhaji Zuberi Mpota, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Karibu sana, tutazame wananchi wana kipi ambacho mpaka hivi sasa kinawaingia nafsini, lakini maandalizi yao yako namna gani na wana matumaini kiasi gani kuelekea kuanza kwa msimu mpya pale mwezi Agosti mwaka huu 2023. Bana, shwari?
Poa kama kawaida.
Mambo mazuri?
Fresh.
Uko poa?
Mimi niko fresh kabisa.
Kuna wasiwasi wananchi siku hizi?
Hamna, hatuna wasiwasi.
Maana wenzenu wanatambulisha, nyie bado jii.
Sisi tulikuwa wa kwanza kusajili, kwa hatuna kimuhemuhe cha kutambulisha. Alafu Yanga ni taasisi kubwa, alafu ina watu makini wanaofanya kazi pale. Kwa hiyo tutafanya kwa mpango wetu, sio kwa sababu fulani kafanya na sisi tufanye, hapana. Kama ilivyopangwa ndio itakavyofanywa. Kwa hiyo kinachotokea mpaka sasa hivi kimepangwa, kipo kwenye mipango tokea mwanzo. Na hatuendi kimiemko kwamba Simba ametambulisha wachezaji na sisi tutambulishe. Kwanza timu iliyopo sasa hivi hata kama wasipotambulisha, ile iliyopo tu ni timu nzuri. Ya inachukua ubingwa. Hii timu ya msimu uliopita hii inachukua ubingwa. Ameshaondoka Tuisila Kisinda, ameondoka Bernard Morrison, lakini hii timu iliyobaki inaweza kuwa bingwa. Ndio maana hatuna pressure. Hata kama Simba angefanya usajili ule anaofanya Azam.
Yaani iwe bingwa kwa usajili huu wa mnyama, ameshachukua ma MVP wa nchi mbili tofauti. Azam ndo analeta vyuma kweli kweli, nyie mnakuwa mabingwa.
Unajua MVP sio hoja kwamba MVP ni kwamba angalia nchi alizochukua ma MVP hao. Ukienda Rwanda, Cameroon ni mataifa dhaifu kimpira kwa ligi za ndani. Ni mataifa dhaifu sana. Yaani kwa mfano kama Rwanda ni taifa dhaifu kwenye ligi. Ukiangalia Cameroon ni taifa dhaifu kabisa kabisa kwenye ligi. Simba amekwenda kusajili beki kwenye nchi, kwenye timu ambayo ndio timu iliyofungwa magoli mengi. Hakuna timu imefungwa mabao mengi kama Coton Sport kwenye michuano ya CAF Champions League.
Si makosa ya timu.
Hapana. Makosa ya timu nzima yanaunganishwa na mlinzi. Yule mlinzi ambaye ni nani, sio Kamilioni. Huyo mimi namuita Kamilioni.
Haitwi Kamilioni bwana, anaitwa Chameleon. Ukuta wa Yeriko.
Nafananisha na Kamilioni kwa sababu Kamilioni ana rasta naye ana rasta, kwa majina yao yanafanana.
Ukuta wa Yeriko.
Amesajili Kamilioni. Mimi nadhani Simba watamkumbuka Onyango Josh kwa sababu Josh ana uwezo mkubwa kuliko ule Kamilioni kwa sababu hawezi kufungwa goli 16 kwenye mechi 6 tu.
Huyu babu Onyango.
Yaani hiyo ni tunaanzia kwa beki. Beki ni mbovu, timu mbovu, kocha mbovu wa ile timu, uongozi wake mbovu kwa sababu
Na amekuwa mchezaji bora wa msimu mzima.
mechi 6 unafungwa goli 6. Kwa hiyo Simba naelewa kwa nini wameenda kusajili kwenye taifa la Cameroon. Ni kwa sababu pia naelewa kwa nini Simba wamekwenda kusajili Rwanda, kwa sababu bajeti ya Simba katika usajili ni ndogo sana. Haifiki milioni 900 na inabidi wapate wachezaji 10 au 12 wa msimu huu.
Yaani bajeti yao ifike milioni
Bajeti ya Simba katika usajili haifiki milioni 900. Kwa hiyo ni lazima walenge katika mataifa ambayo ni makubwa kwenye team, kwenye national team, ili kuwapoteza maboya mashabiki wao. Kwa hiyo wanakwenda kwenye taifa kubwa lenye jina kwenye ngazi ya taifa, lakini kwenye ligi iko low. Kwa hiyo unamwangalia ule Kamilioni ametoka Cameroon. Amewahi kucheza timu ya taifa ya wachezaji wa ndani, Shani. Si ushanielewa, wachezaji wa ndani. Watu wanachanganya wanakuambia ndo beki ya Kameruni. Hapana. Sio beki ya Kameruni.
ya chani kama Mamadou Doumbia.
Beki ya Chani.
Kama Mamadou Doumbia.
Kwa hiyo hapo kuna vitu, ngoja kwanza nachanganya vitu. Yanga wamefanya usajili bora. Simba wamefanya bora usajili. Yanga tunaboresha kikosi. Simba wanatengeneza timu. Kuna vitu viwili tofauti.
Wanatengeneza timu ndio maana amechukua ma MVP.
Yanga Tunaboresha timu. Simba wanasajili timu, wanatengeneza timu. Kwa hiyo kutengeneza timu inaweza kuwachukua hata misimu mitatu ili wapate timu wanayohitaji. Kwa sababu unaona katika raundi ya mechi 5 za kwanza huyu Robertinho tutakuwa tunamsahau kwenye ligi yetu, lazima watamtimua kama kawaida ya Simba. Watamtimua mechi 5 za kwanza Robertinho, kwa sababu usajili waliofanya ni usajili wa kawaida. Wamekwenda kusajili wachezaji wa kawaida sana, alafu kwa tambo kubwa. Yanga wao hawajatamba, lakini usajili waliofanya ni usajili wa maana na thamani au gharama walizotumia Yanga kusajili. Kama ikitokea Yanga wametangaza bajeti ya usajili ya dirisha hili, ni wazi Simba watakwenda kushtaki FIFA kwamba Yanga wamezidisha matumizi makubwa, ufujaji wa pesa.
Sababu gani?
Yanga tutashtakiwa kama
Mimi naona Yanga kama mmetia tu nguvu kubwa kwa jezi namba 6.
sio jezi namba 6. Jezi namba 6 ndo key wa msimu uliopita. Jezi namba 6 ndio key wa msimu uliopita. Lakini wachezaji waliosajiliwa Yanga ni wazuri, ni wazuri sana. Mimi mwenyewe nimeshawajua, nilihaha kuwajua, lakini nishawajua na siwezi kusema ni nani na lakini najua kabisa. Na ukifuata maneno ya viongozi, ukiangalia utendaji wao na maneno wanaotuambia, ni wazi kabisa mambo mazuri yanakuja. Kwa sababu si timu yetu ile ile. Kuna Musonda, kuna Mudathir Yahya Bas, kuna Shua Boy, kuna John Mkude. Kumbe Mkude bado, sorry.
Sema?
Kumbe Mkude bado. Umeona bana? Kwa hiyo wale viungo ukija kuangalia na washambuliaji tulionao, mabeki tulionao, wakina Mwamnyeto, kipa, Yanga tunachukua ubingwa.
Sasa washambuliaji ukimuondoa Mayele pale kuna nani mwingine?
Clement Mzize ni wa moto, lakini pia Kennedy Musonda ni wa moto, naye ni mshambuliaji. Kwa hiyo Yanga tumekamilika kabisa. Hapa ameboresha upande wa wing, upande wa viungo. Ndio sehemu ambazo kidogo ziko zina kama tuna uhitaji zaidi. Sio zilegalega, tulikuwa na uhitaji zaidi ya hizo sehemu. Kwa hiyo nafikiri kwa wachezaji waliosajiliwa Yanga ni wazi tutakwenda kuchukua ubingwa.
Unajisikiaje mfano Mayele akatambulishwa hivi karibuni kwenye klabu nyingine huko?
Of course ni mchezaji Mayele. Kwa hiyo Mayele hakuandikiwa kama anaweza kacheza miaka yote Yanga, hakuandikiwa atacheza maisha yake Yanga yote. Mayele ni mchezaji, anaangalia maslahi. Kama Yanga watakuwa wame maslahi yako sawa sawa, akienda sawa na viongozi wake, nafikiri hakuna kinachoshindikana. Lakini pia kama ikitokea ameondoka, sio swala la ajabu, kwa sababu hiyo ni mchezaji. Mwenyewe alishasema anaangalia hela, na wachezaji wengi duniani wanaangalia hela. Unaweza ukaangalia mchezaji kama Lionel Messi. Messi ni mchezaji ambaye alifanya makubwa sana pale Barcelona pale Camp Nou, yani walikuwa washamzoea yeye, ndo ufunguo wa timu, yeye ndo kila kitu kwenye timu, ameenda amebeba jina la timu, amekulia pale, lakini ulipofika wakati wa kuondoka aliondoka. Ukimwangalia sasa hivi huyu Neymar, nani Mbappe, Kylian Mbappe, walikuwa wamemzoea pale, watu wa PSG Paris pale wamemzoea kabisa, wanamkubali, lakini naye anawakubali mashabiki wa pale, lakini muda wa kuondoka umefika, anaondoka. Alikuwepo Neymar naye vile vile Barcelona aliondoka. Alikuwepo Cristiano Ronaldo Manchester United, yeye ndio ilikuwa nembo ya timu ile, alifanya makubwa, lakini aliondoka kaenda Madrid, katoka Madrid kaenda Juve. Kwa hiyo haya ni maisha ya kawaida kabisa kwa wachezaji. Kama ataondoka Mayele, kila la heri, lakini mimi naamini Mayele anaweza akabaki kulingana na umuhimu.
Kwa mnawatakia kila la heri Pyramid kwenye usajili wao wa Mayele.
Mimi sijasema amesajiliwa, nimesema kama ataondoka, ikitokea
Lakini mnawatakia kila la heri Pyramid.
kilo safi, lakini kama jambo zuri zaidi itakuwa yeye kubaki.
Zuri.
Zuri zaidi itakuwa yeye kubaki. Lakini zuri zaidi upande wake, kama atakuwa ameangalia sehemu ambayo inamfaa, ni maamuzi mazuri kwake. Lakini kwa kwetu sisi tunadhani Mayele atabaki kwa sababu ya uwezo wake.
Sasa inaonekana Pyramid wameweka mzigo mzito kwa kweli. Ushawishi wao umekuwa mkubwa.
Sijajua kiukweli. Siwezi kuongelea kitu ambacho sijakijua, lakini Yanga kiukweli mimi nataka tu niwapongeze kwamba viongozi wamefanya kazi nzuri. Na wenzangu watani zangu nataka niwashauri ni kwamba wasiwe na matumaini makubwa na wakina Onana, kwa sababu
Wasio na matumaini makubwa.
mashabiki na wanachama Wasiwe na matumaini makubwa na wachezaji waliowasajili. Kwa sababu gani? Na kwenda kumwangalia Klamo Aubin. Klamo Aubin ni mchezaji mzuri sana, lakini hawezi kumzidi kiwango Augustine Okrah. Okrah uko vizuri kuliko Klamo. Na kwenda kumwangalia rekodi za Onana. Onana ni mchezaji ambaye amemaliza na goli 16, yeye ndo MVP pale. Na Yanga kuna mchezaji tumewahi kumsajili katika ligi ya Rwanda, tukaamini kwamba hasa huyu mwamba kama amekuwa MVP ana goli 16 na yeye kama vile vile. So no, so Sibomana ni Michael Sarpong. Akaja hapa akachemka. Kwa hiyo ligi ya Rwanda ni ligi nyepesi sana. Mimi nadhani Simba wamesahau kitu kingine. Wasajili na MVP wa Malawi, wasajili MVP wa Kenya, wasajili na MVP wa Msumbiji, wasajili na MVP wa wapi hapa? Zambia, wasajili kwa sababu ndo mataifa yao. Yani urefu wa kamba ya yani kamba ya Simba ni fupi. Haitoki Afrika Mashariki. Hapa hapa. Haitoki Afrika Mashariki. Kamba yao inazungukia hapa. Unaweza ukaona kwa kifupi usajili wa Simba. Fitness coach katoka Rwanda. Yule mtaalamu sio mwana wanasema mwana sayansi sio wa mpira katoka Kenya. Kocha magolikipa katoka Chamanzi hapa. Umeona? Unaweza kuona yani kamba yao haiendi mbali, yani haisogei, yani ni hapa hapa. Wameenda kusajili MVP wa Rwanda na Rwanda. Umeona mchezaji mmoja msajili Rwanda. Hata huyu Aubin Kram ni kwa sababu tu alikuwa anaachwa na klabu yake. Hayupo kwenye mipango. Mwalimu ule wa ASEC kamwambia kabisa, wewe haupo kwenye mipango ya kwa mipango yetu. Simba walivyosikia kuna mzoga umetupwa, wamevamia. Kwa hiyo wanatia aibu timu yao ni ya kawaida. Wasiwe na matumaini makubwa. Namuonea huruma ndugu yangu Mzalamo, pasi milioni, ni watu ambao wanakwenda kuumia kwa mara nyingine.
Bana, katika leo kumekuwa na taarifa ya CEO Andrew Mtine kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Kama imechukua gumzo kidogo hivi kwenye kikosi chenu. Wewe mwenyewe binafsi umeichukuliaje taarifa hiyo kama ilivyoandikwa, lakini je, ikawa kweli? Nini unahisi kinaendelea ndani ya kikosi chenu?
Unajua taasisi nzuri ya Yanga inapigwa sana mawe. Ya, kwa sababu ni taasisi imara. Taasisi ya Yanga ni mti wenye matunda. Mawe ni kawaida. Kuna watu ambao wanatengeneza kwa sababu wamejaribu kutia pressure mambo mengi, lakini ile taasisi bado imesimama, imekuwa ngangari. Wamejaribu kupeleka, wametuma risasi nyingi, lakini ile taasisi haijatikisika. Chini ya taasisi iliyo chini ya engineer Hersi Saidi Kamil, haijatikisika taasisi. Kwa hiyo wanajaribu kupambana angalau kujua Yanga wanafanya nini, kwa nini Yanga wako kimya? Kila wakijaribu kupiga maneno yao, kwa nini Yanga wapo kimya? Hawapati. Kwa nini Yanga wapo kimya? Kwa nini Yanga watambulishi? Hawapati zile kwamba Yanga kwa nini hawatambulishi? Umeona eh? Kwa hiyo wanajaribu kutumia mbinu nyingi ili kujua Yanga ana mipango gani kwa sasa hivi. Lakini Yanga wamekuwa ni wasiri. Yanga hawawezi kutoa siri yoyote. Mimi mwenyewe hapa nilipo ni mwanachama na ni shabiki kindakindaki, lakini mambo yanayojadiliwa pale ndani siwezi kuyajua kwa sababu Yanga imeamua kufanya mambo yao kuwa ya siri, yatakwenda kiusiri. Kwa hiyo hawa watu wanaotengeneza habari, habari za kuichafua Yanga ili wapate kinachoendelea ndani, ni kwamba Yanga ilishatoka huko, ishavuka huko, watabaki kuwa kimya, hata wanaweza hata wasitambulishe mchezaji kama wanavyotaka wenyewe.
Bana, kesho wenzenu wanasafiri kwenda Uturuki. Najisikiaje? Maanake tunajuaga ukimwona mtoto wa jirani anasafiri kwenda likizo, roho inakuwa kidogo inakuuma.
Sisi tuna faida na Avic Town kwa sababu Avic Town ndo sehemu ambayo sisi imetupa makombe mawili mfululizo, makombe yote mfululizo. Avic Town ndo sehemu ambayo huwa inatuandaa vizuri mpaka tumefika fainali. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuacha mji wetu na kuondoka kwenda kwenye kambi ambazo hazikizi vigezo vya Avic Town. Yaani sehemu wanapofanya mazoezi au wanapofanya kambi PSG, ndio sehemu ambayo na sisi tunayo pale Avic Town. Kila kitu kipo, gym zipo, ma swimming pool ya kila mchezaji na la kwake, uwanja mzuri kabisa wa mbele ule, nyasi sio bandia Nyasi halisia, nyasi ya kupendeza kabisa, upepo upo maana ni karibu na bahari. Ya miti ipo, kwa wachezaji wanapata hewa nzuri, wana refresh mind vizuri pale, wanaogelea, wanafanya mazoezi ya gym. Ya wanafanya mazoezi kwa wakati, kila kitu ni uhuru cha kwetu, kila kitu cha kwetu ni wana uhuru, hakuna wasiwasi. Sijui mara unaenda na wakina nani hao wanaenda kuharibu vitu vya watu na stress. Nisikia juzi Egypt Simba walifukuzwa kwenye kambi ile. Walifukuzwa kwenye kambi mwaka jana Egypt. Sijui nani ule sijui kaiba nyama sijui jikoni.
Wanaibaga mpaka nyama.
Ya, ikawa kizaazaa wakatimliwa. Kutimliwa ikabidi wahamie sehemu nyingine. Sasa Yanga sisi kizaazaa hicho hatutaki na tunataka sehemu yenye utulivu. Nilipata taarifa za kweli kwa sababu mimi ndani ya Simba na watu wangu. Watu hawajui. Na watu wangu ndani ya Simba sasa hivi wamekuwa 4.
Basi milioni.
Niliambia sio pasi milioni bwana. Sitaji jina. Sio wanachama, sio wanachama, viongozi.
Viongozi juu kabisa kule ndani kwenye system.
Wa juu. Yes. Kwa hiyo nilichoambiwa na nilichokiona msimu uliopita Egypt kwenye kambi ya Simba ni kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wanalala katika chumba kimoja wachezaji 9. Sasa katika chumba kimoja wachezaji 9.
Basi wamekula vyumba vitatu sasa kama ndio hiyo.
Hapana, vile vyumba vilikuwa ni vya hostel. Hata sehemu walikuwa wanakaa wao ni hostel. Kwa hiyo huku vitanda vitatu, huku vitanda vitatu na upande huku vitanda vitatu. Kuona kwa wachezaji 9 katika chumba kimoja. Jikoni alikuwa analala Matola na yule nani yule kocha wao yule Zoran Maki na Mgunda si alikuwepo kipindi kile? Hakuwepo. Sio Mgunda, ni Matola na makocha wenzie wakina Naima na sijui walikuwa wanalala jikoni. Jikoni na kwenye kuna vitanda vitatu upande wa huku. Ukishaingia hapa jiko sehemu ya kupikia, huku wanahifadhia mavyombo vyombo yale. Kwa hivyo ukikunja hivi kwenye kikorido kuna vitanda vitatu kwa ajili ya wapishi. Kwa hiyo ndo walikuwa wanalala makocha wa Simba. Kwa hiyo sisi aibu hiyo hatutaki, tunakaa Victown, kila mchezaji na chumba chake kudadadeki.
Shukrani.